Wakulima wanapohimizwa kutumia mbolea ya kiasili. Mwenyekiti wa shirika la kitaifa la wakulima nchini tawi la Migori Peter Chacha amesema wamekuwa wakitumia mbolea za kiasili, akisema ina manufaa mengi sana kama kuongeza rutuba kwenye mchanga. Akiongeza kuwa ubora wake haumithiliki na mbolea ya kawaida.
Tumeweza kutumia mbolea. Mbolea hapa tumejaribu kucompare zile mbolea za chemicals na zile mbolea za organic farming. Tujaribu kuona tofauti yake. Kona naweza sema iko na manufaa. Manufaa gani? Ukiweka inaongeza fertility, ile soil inaweza kuhimili. Unaona kama upande wa drought ikikuja inahimili na inajaribu kucontrol bacterial wilt kwa soil, inaweza kutengeneza immunity system ya mchanga ikuje juu. But chemicals, jua ikiwaka, hizo vitu inachoma. Like DAP za double ammonia, DAP inachoma mchanga, inaongeza acidic kwa mchanga. Lakini organic inasaidia sana upande wa mkulima. Ndio maana tunaendelea kuwafundisha.
Chacha aliongeza kuwa wameungana mkono na shirika la Earthfold na Soil Fortify ili kuwafunza wakulima kuhusu umuhimu wa mbolea hii ya kiasili.
Tunakutana na watu kama hawa hii mbolea ya soil fertility, ili wakuje ground, tushikane mkono ili tuweze kufaidika ama tuweze kufanya hii kitu ikuwe story mzuri na mkulima aweze kufurahia.
Afisa wa shirika la Earthfold Thomas Ogalo akisema kuwa wakulima wengi huwa wanatumia mbolea ya kawaida kwa madai kuwa inachangia sana kuongezeka uzalishaji wa mazao. Mwanasayansi wa udongo Bernard Onyango akibaini kuwa mbolea hii ya kiasili inasaidia sana kurudisha rutuba ya udongo kwa kasi sana.
So the inorganic takes the shortest time, and that's why people go for it due to market. They're there for market. That's why they love to prefer it. And inorganic, that's the only the disadvantage we have with the organic. It's something that is gradual, and by the time it will have picked fully, you won't compare it with the inorganic one. The land will be totally fertile, and its workability will now be seen than the inorganic.
You don't do top dressing, you don't do other like urea and all this forth. So I just wanted to let you guys know that it also build back the soil.
Haya yanajia wakati ambao wanafunzi wameshauriwa kutumia ujuzi walio nao ili kuwasaidia wazazi wao shambani kwa kuzalisha mazao kupitia utumiaji wa mbolea ya kiasili.
Hivyo mimi ningependa kuwashauri wenzangu wapende kilimo kwa sababu sisi hupata pesa haraka hata kwa sapoti wazazi wetu kulipa kama karo.
Hii nimetumia, hii ni organic. Nimetumia organic hapa.
Mary Kyalo, Undugu TV.